Na tukajifunza kipindi cha kwanza kilianza kule Yerusalemu mwaka wa 30 mpaka mwaka wa 100.
Last week we talked about the first season of the year 30 to 41 BC.
Na tukasema ndani ya kipindi cha kwanza
And we said during the first period
kubwa tulichojifunza,
that we learned,
tulisema ndani ya kipindi cha kwanza mitume waliweka msingi wa kanisa la Mungu kuwa imara.
within that first period, The disciples put down the foundation of the church.
Na tukasema waliweka vitu vinne.
I said they put four things in place.
Si mnakumbuka vitu vinne tulisema?
And remember what we talked about?
Tulisema nini vitu vinne?
We say, what did we talk about?
Tulisema vitu ni neno la Mungu.
The first thing we said was the word of God.
Mama Christina, ushirika powerful, pigia mama makofi.
Fellowship.
Fellowship.
Yes.
Yeah, tukasema nini kingine cha tatu?
Breaking of bread. I wasn't here.
Yes, Holy Communion, powerful. Ulikuwa upo lakini the last one ya nne.
Yes.
Ya nne tukasema kusali.
Oh, it was prayer. The first thing was prayer.
Prayer. Yeah, kwa hiyo kipindi cha kwanza cha kanisa mitume waliweka nguzo hizo nne kwa sababu kanisa la Mungu liwe imara.
The first period of the church, the apostles put these four things in church can have a good foundation.
Wakasema lazima watu wadumu katika neno.
They say people must dwell in the word.
Watu lazima wadumu katika maombi.
People should dwell in prayer.
Watu wadumu katika kumega mkate.
People should dwell in the breaking of bread.
Watu wadumu katika ushirika.
And people should be in fellowship In that service.
Ibada. Na katika vitu hivyo vinne, tulikazia nini?
And within those four things, What did we talk mostly about?
Tulikazia ibada.
We talked about
Tukasema Mkristo ni ibada.
We talked about worship. Say a Christian is a worshiper.
Ukitoa ibada umeua mtu.
If you take out the worship in a person, you've killed him.
Kwenye ibada ndio kwenye madhabahu ya Mungu.
That's where there is an altar of God.
Kwa nini tunasema ibada ni ya muhimu?
Why do we say worship is important?
Ama kuja kanisani?
Or coming to church?
Ni kwa sababu kanisani pekee ndo kuna madhabahu special ya Mungu.
Because it's only in church That's where there's a special altar for God.
Unaweza kuomba kwako ni sawa, lakini bado Mungu alitaka awe na mahali pake mwenyewe.
You can, That's fine. But God desired to have his own place.
Ndio maana aliweka madhabahu, akatenga altar ya kanisani kama leo iwe ni sehemu yake watoto wa Mungu kuja kumwabudu.
That's why he set apart a place, a church where people can come to the altar of God.
Ndio maana wa kuja kanisani.
That's why it's very important to come to church.
Na tukasema vitu vyote vinne hivyo,
And we said all those four things: prayer, coming to church,
maombi, kuja kanisani, Holy Communion, Vyote shetani amevitoa kanisani.
Holy Communion. We say all these things the devil took it from the church.
Ameleta
They've brought pagan worship of miracles, of false miracles, where people buy water, people buy sand
za miujiza ya uongo, kununua maji, watu wananunua mchanga kwamba watapona magonjwa.
So that they can be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kitu kingine cha maana,
One of the most important thing in the service, one of the work of the altar
kazi moja ya madhabahu ni kuwapatia watoto wa Mungu majibu.
Is to give answers to the children of God.
Haleluya.
Amen.
Na kazia sasa ndio kazi moja kubwa ya madhabahu
That's one of the big work of the altar,
ni kuwapatia watoto wa Mungu nini? Majibu.
Is to give the children of God the answers they desire.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wengi sana walijibiwa, kina Ana walikuwa wana watoto, walikwenda hekaluni na akampata Samueli.
And many people are answered in the altar. Let's give an example for Anna. She went to the temple and she got
Zakaria baba yake na Yohana Alikwenda kwenye tempo kama kuhani
Zachariah, the father to John. He went to the temple as a,
na akiwa kwenye madhabahu
and while he was at the altar,
Mungu akamwambia, leo Mungu amekukumbuka, utampata mtoto na jina lake utamwita Yohana. Yohana Mbatizaji akawa mmoja wa watumishi wakubwa mpaka leo. Yesu anasema hakuna wa kulinganishwa na Yohana.
And he said, God has remembered you today. You'll get a son, call him John. And from today we see that John is the greatest man in the Bible.
Kwa hiyo kuna baraka utazipata tu
So the blessings that you will receive When you come to the house of God.
ukija kwenye nyumba ya Bwana. Daudi anawaambia Waisraeli, nilifurahia waliponiambia.
David was telling the Israelites, I was happy When they told me.
Ni maombi hayo, Twende Wapi?
That's a prayer. Let's go. Where?
Kwenye nyumba ya
To the house.
Kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna kuponywa.
Because in the house of God, there is healing.
Daudi huyo anaongea.
That's David speaking.
Katika nyumba ya Bwana kuna kuinuliwa.
That in the house of God, there is being lifting up.
Haleluya.
Amen.
Katika nyumba ya Bwana kuna kugangwa mioyo.
In the house of God, our hearts are healed.
Wakati mwingine ukiwa kwako mambo ni mengi.
Sometimes there are many things that are happening.
Haleluya. Na kazia tu muhimu wa kuja kanisani Jumapili.
I'm just telling you the importance of coming to church on Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Hicho tulichoongea last week.
That's what we spoke about last week.
Wiki hii, leo ninaongea kipindi cha kanisa cha pili.
This week, today, I'm talking about the second.
Alafu tunakwenda kwenye maombi, watu wanakwenda kufunguliwa hapa.
Then we are going to pray. And people will be delivered here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuambia mimi mwenyewe nimebarikiwa sana mwezi wa 5.
I told you I've been blessed the month of May.
Haleluya.
Amen.
Kama unafikiria ni uongo, nione ni box.
If you think it's a lie, so see me in.
Haleluya.
Amen.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Leo naongelea kuhusu kidogo tu kama dakika 20 tunakwenda kwenye maombi. Kuna watu wanakwenda makazini kuhusu kipindi cha pili cha kanisa.
We're just going to speak briefly about the second period of the church.
Haleluya. Kipindi cha pili cha kanisa.
The second period of the church.
Cha kanisa. Kipindi hichi cha pili tunaona Mungu analiongeza kanisa.
During this time, we see God is increasing the church.
Baada ya kanisa kuanza Yerusalemu,
After the church started in Jerusalem, and he put a foundation,
wakaweka msingi pale. Mungu akaona haitoshi.
God, he saw that this is not enough.
Wanafunzi na mitume ikabidi waende zaidi kulitangaza neno la Bwana.
That the disciples and the apostles, they had to do more so they can spread the gospel.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 7 ni kanisa liko Yerusalemu.
The book of Acts, chapter 1 until the chapter 7. At this time the church was still in Jerusalem.
Kipindi cha kwanza.
This is the second period. First period.
Sikiliza tena.
Now listen again.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 8
The book of Acts from chapter 8
mpaka
until chapter 12, the church is going to Samaria
kanisa linakwenda Samaria na sehemu zingine za karibu ya Yerusalemu.
and other parts of Jerusalem.
Hichi ndio kipindi cha pili cha kanisa.
That's the second period of the church.
Hallelujah.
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 Oh, glory to Jesus, glory to Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sasa naomba Benja,
So Benjamin,
na dakika 15 zimebaki. Naomba Benja niwekee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8.
Book of Acts, chapter 8, verse 5.
Anze mstari wa kwanza.
We can start from 1. Amen.
Ndiyo, soma dada Pamela.
Okay. Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Hallelujah. Thank you so much. Pigia jina la Bwana makofi.
Let's clap for the word of God.
Clap for Jesus.
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8,
You can see 8 of Book of Acts.
Stefano alipokufa, kanisa likatawanyika.
When Stephen died, the church was
Likatawanyika.
separated.
Yes.
The church separated.
Kumbuka, kitabu cha Matendo ya Mitume
Now remember, the book of Acts,
sura ya kwanza
chapter 1,
mstari nafikiri 40 kuanzia 39 kushuka.
I believe from verse 39 going down.
Yesu aliwaachia wanafunzi maagizo.
Jesus left his disciples instructions.
Akawaambia hivi, nendeni Yerusalemu, msitoke Yerusalemu mpaka Roho atakapokuja.
He told them this, go to Jerusalem. Do not leave Jerusalem until the Spirit comes down.
Alafu Roho akishuka, anza kazi Yerusalemu.
When the Spirit, then you start work in Jerusalem.
Yesu akawaambia jambo la pili, mkitoka Yerusalemu mtakwenda Samaria na Yudea.
And Jesus told them, after you leave Jerusalem, you go to Samaria and Judea.
Akawaambia jambo la tatu, baada ya hapo mtakwenda duniani kote.
And he said, thirdly, you go to utmost part of the world.
Kwa hiyo Stefano alipokufa, kanisa Likasambaa
When Stephen died, So the church left Jerusalem and went to other parts.
sawasawa na vile vile Yesu alivyowaambia.
Just as much as what Jesus told them.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wanafunzi wa Yesu
So the disciples of Jesus,
waliposambaa kwenda Yerusalemu kutangaza Injili,
when they left Jerusalem and they went to Samaria and other parts,
walifanya kazi kubwa mbili.
they did two great jobs.
Hapa ndo nataka nimalizie, twende kwenye maombi.
This is where I want to finish, then we'll start praying.
Walipotoka Yerusalemu
When they left Jerusalem,
wakaenda Samaria.
they went to Samaria.
Filipo akaenda,
Philip went to Samaria.
Petro akaenda Yafa.
And Peter went to Jaffa.
Haleluya!
Amen.
Kuna kazi mbili kubwa
There are two great things that they did.
zilifanyika, na hizo kazi mbili
This is what they did. And the works that they did,
pia shetani ameziondoa kanisani.
those are the works that the devil took from them.
Haleluya!
Amen.
Kazi ya kwanza waliofanya
The first work that they did,
baada ya kutoka Yerusalemu, walikwenda kufanya kazi ya kutangaza Injili.
after they left Jerusalem, they started going to preach the gospel.
Moja ya kazi kubwa tuliachiwa ni kuvuna.
One of the biggest works that Jesus left us is to win souls.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia mitume
From the apostles
na wale washirika wote waliojiunga na kanisa baada ya Yesu, kazi moja waliofanya ni kwenda kuhubiri Injili.
and everyone else who joined the church, the work that they did, spread the gospel.
Kwa hiyo waliposambahana, Filipo yeye alikwenda Samaria,
When they separated, Philip went to Samaria
Petro akaenda Yafa,
and Peter went to Jaffa.
akakutana na Dorcas huko.
And that's where he met Dorcas.
Hiyo ni kazi moja kubwa, walikwenda kutangaza nini?
And that's one of the biggest works. They went to spread the gospel.
Injili. Benja, can you put the Act chapter no 8 4 to 5?
9 verse 33. Acts chapter 8, 4 to 5.
Yes, I'm going to faster, faster.
Lakini wale walioenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo.
Ndiyo. Haleluya. Ishia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wakati kanisa
When the church separated,
kazi moja kubwa walifanya ni kuhubiri Injili,
one of the big works that they did was to preach the gospel.
watu waje kwa Mungu,
That people should come to God.
kitu ambacho kanisa sasa hivi shetani ameondoa hilo jambo.
That's one of the things that the devil removed from church.
Hapa naenda.
I'm just going to pass here somewhere I'm going.
Kazi moja ya Mkristo ni kutangaza Injili.
One of the biggest work of a Christian is to preach the gospel.
Haleluya.
Amen.
Ni kutangaza Injili,
Is to preach the gospel.
watu waje kwa Mungu.
That people should come.
Filipo alipokwenda Samaria, kazi kubwa alifanya ni kuwatangazia watu Injili,
And Philip, when he went to Samaria, one of the biggest work that he did is to proclaim the gospel.
kitu ambacho wachungaji wengi sasa hivi hatufanyi.
That's one of the things now pastors these days do not do.
Mapasta
Pastors are competing among each other.
nani ana watu wengi, nani ana praise nzuri, nani anajua kuhubiri vizuri.
Who has more members? Who pray, who has a better team? Who can preach better?
Ndio kazi imebaki ya kanisa.
That's one of the works that's left in the church now.
Alafu cha ajabu sana, hakuna jina makanisa.
And the strange thing is, there is no churches.
Kanisa la Mungu ni moja tu,
There's only one church of God.
kanisa.
That's a church.
Kwa hiyo kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu
So the works that to bring people to Jesus,
imepata ulemavu kwa sababu kwanza wachungaji wengi
it's become weak because many of the pastors,
ya mashindano,
we are competing among each other.
nani ana kanisa nzuri,
Who has a better church?
nani ana waimbaji wazuri.
Who has a better praise team?
Haleluya!
Amen.
Lakini sikia nikwambie, Yesu alipokuja,
But let me tell you, when Jesus came,
hili jambo nilimwambia mama mchungaji one month ago.
First lady this about a month ago, that when Jesus came,
Yesu alipokuja, Yesu hakuja kuanzisha mashirika ya watoto mayatima.
Jesus did not come to start the orphanage.
Ronald, Yesu hakuja kuanzisha mashirika ya wajane.
Jesus did not come for widows.
Oh, Yesu Kristo, help your church this afternoon in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Yesu hakuja kufanya biashara ya kuuza, kubariki watu kuuza nguo.
Jesus did not come to start a business to bless people selling clothes.
Iliyomtoa Yesu mbinguni
One work that made Jesus come from heaven is to save man, is to take him
ni kumwokoa mwanadamu, kumtoa kwa shetani, kumleta kwa Mungu.
out of darkness and to bring him to God.
Ama kwa tafsiri nyingine, Yesu
Or in other words, Jesus
kuhakikisha mwanadamu baada ya kufa anaurithi uzima wa nini? Wa milele.
In other words, Jesus came to make sure that when once a man dies, they will inherit life everlasting.
Hiyo ndio priority.
That's hicho ndo kitu kikubwa.
Mengine yote tunazidishiwa tu.
All other things will just be added on.
Upako wa kupata mwanaume mzuri.
Jesus did not come to give you anointing to get a good husband.
Hayo yote tunazidishiwa ndani ya nini? Ya ufalme.
These things were given to us once you seek the kingdom of God.
Kwa hiyo kazi ya kuhubiria watu injili
So the work of preaching the gospel,
imekufa makanisani.
Church.
Hatuna uinjilisti kanisani.
We don't have evangelists in church.
Napita hapo, namalizia. Kazi nyingine ya pili kubwa, hapo ndo nitakaa.
This is where I'm going to remain. The second biggest job Jesus came to do.
Namalizia na hii. Kazi nyingine kubwa
Another work that Jesus came to do.
kwenye kipindi cha pili cha kanisa
Second period of the church,
ambacho kinaanza Matendo ya Mitume 8 mpaka 12, nimekuambia.
Which starts from the book of Acts chapter 8 to 12.
Mitume wa Mungu walifanya kazi ya kufungua maisha ya watu, deliverance.
The apostles of God, They were delivering people. The apostles were delivering.
Haleluya.
Amen.
Walifanya kazi ya kuwafungua walioonewa na shetani.
They were delivering people those who are held captive by Satan.
Ndio tunaita sasa ni kipindi ama ni ofisi special.
That's what we call an office of miracles.
Haleluya.
Amen.
Kazi nyingine ya pili ni kuwafungua watu.
The second work is to deliver people.
Na watu wengi hawajui tofauti ya kuwa delivered na kuokoka.
Most people don't know the difference between being delivered and being saved.
Nikikwambia tofauti ya kuwa delivered na kuokoka hapa, wengine hawatakuja Jumapili. Acha niemeze tu, nitafsiri kwanza hii tu niishie hapo.
If I tell you the difference between being saved and being delivered, we will not have any members next Sunday.
Nilimuuliza mtu mmoja kwenye gari.
I asked one person,
Hapa sikula nikienda kwenye mazishi, funeral, when I went to the funeral I can't eat. You know, sometime on a funeral they put poison. Nikamuuliza tafsiri hiyo kwanza kwa Kiingereza.
One day I was talking to somebody in the car. I said, "I don't like to going to
Funeral.
funerals." It says when you go, people might, in the food, people prepare, they may put poison in the food.
Eat. Nikamuuliza swali ngumu.
I asked him a hard question.
Nikamuuliza, wewe umeokoka?
I asked him, "Are you saved?"
Ndio.
He said, "Yes."
Nikamuuliza, aliyokoka anaweza kurogwa?
I asked him, the person who is saved, can they be bewitched?
Aliyeokoka anaweza kuwekewa poison na ikamshika?
For the person who saved, can they be poisoned and that poison work for them?
Akasema rudia tena. Nikamuuliza hivi, mtu aliyeokoka anaweza kurogwa?
I asked him again. The person who is saved, can they be bewitched?
Nikasema kwa nini hauli?
He says, "Why aren't you eating?"
Kwa sababu hauna uhakika kwanza kama umeokoka.
Because first, you're not sure if you're saved.
Na Biblia inasema wazi,
And the Bible says it openly that you'll be bitten by spiders and scorpions.
mtaumwa na nge na nyoka. Biblia inasema nini? Itawazuru, itawaua.
What does the Bible say? Will it kill you?
Sasa swali nauliza, mtu aliyeokoka akarogwa? Swali jibu ni kwamba hakuna mtu yeyote chini ya jua aliyeokoka sawasawa anaweza akarogwa. Huyo sio Mungu tunayemwambia. Ukiona umerogwa, uko mbali sana na Mungu.
What I'm trying to tell you, if somebody who's really saved, witchcraft cannot work on you.
Africa, oh pastor, be careful there. You know, when you go to Africa, don't eat too much. They can put you poison. You know, we still need you church. I say me, nilienda Afrika tena mimi ndo nilikuwa nakula sana pale kwenye kilio.
People told me, "Pastor, when you go to Africa, make sure that you're not eating a lot everywhere." So when I went to Africa, I was eating more than even the people who were there in Africa.
Sasa kama mimi mchungaji naogopa kurogwa, sasa ninyi je, washirika?
If I'm a pastor and I'm scared of witchcraft, what about my members?
Nilikula sana mpaka leo nipo, kuna sumu hata moja. Inaweza pigie Bwana makofi.
I ate a lot and I tell you, no witchcraft can work on me, Pastor Emmanuel Tambwe. Until today, I'm still alive.
Hakuna aliyeokoka anaweza kurogwa.
There's no one who's born again can be
Ni kwa sababu waliookoka nao
because the people who are saved now,
hawana uhakika kama
they are not sure if they're saved.
So you are not sure if you are saved or not because you are 50-50.
You're not sure you're saved or not because one foot is in here and the other foot is outside.
How? Ukishaokoka,
Because once you're saved,
nilikwambia ukiokoka ni kutoka.
I told you being saved is to get off,
Kutoka kwenye ulimwengu wa shetani kuja kwenye ulimwengu wa kimungu.
to come out of the kingdom of darkness to come to the kingdom of God.
Yes, na ukishakuwa kwenye ulimwengu wa kimungu unakuwa mtoto wa Mungu.
Once you're in the kingdom of God, you become a child of God.
Chakula kiwe na sumu, kiwe na nini, we ni kula tu.
Whether the food is poison, it has concussions, you just...
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kazi alifanya ni kuwafungua watu.
So one of the second thing that they did is to deliver people.
Put the last book and then you go to the prayer. Put the last book. Matendo ya Mitume, Act 5 8. 8, sorry, Act 8 to 8.
Matendo sura ya 8 tutaanza mstari wa 5. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akawahubiria Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa, waliopasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana pepo wachafu wakatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Kanisa ule. Kazi moja ya pili, kipindi cha pili cha kanisa ilikuwa ni kazi ya miujiza.
One of the biggest work they did in the second period was miracles.
Na miujiza hii ilikuwa ni miujiza ya kuwafungua, ilikuwa ni miracle, miujiza ya kuwafungua watu walioonewa na shetani.
And these miracles, the miracles that they performed at this time was to deliver people, set them free from captivity.
Watu walikuwa na mapepo.
People had evil spirits.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafungwa minyororo.
Some were tied.
Wengine
Some people were sick.
na hakuna dawa.
And there was no medicine.
Na kanisa ndio limeanza wakati huo.
And at that time, the church had just started.
Mwaka wa 6 huo kanisa limeanza nje ya Yerusalemu.
This was year 6 when the church started outside Jerusalem.
Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini miujiza ilichukua nafasi kubwa?
Praise God. Why did miracles take a big place?
Kwa sababu Mungu
Because God
hana limitation.
cannot be limited.
Na kazi moja ya muujiza
And one of the biggest work of a miracle,
huwa ni kumfunua Mungu
usually
kwamba ni muweza.
that he is able, that he can heal.
Yeye anaweza kuponya. Haleluya.
Amen.
Kazi nyingine kubwa ya muujiza,
One of the another works of a miracle, when we read the book of Acts,
ukisoma kitabu hichi utaona popote palipofanywa na muujiza
that you can see anywhere that miracle,
walikuja kwa Mungu.
many people came to God.
Kwa hiyo muujiza ni njia ya kumfungua Mungu ni muweza,
So a miracle is a way to reveal God that he is able.
lakini pia ni njia kubwa ilileta watu kwa Mungu,
But also, it's the biggest way that brought people back to God.
kwa sababu watu walikuwa
People did not have answers.
watu walikuwa ni vipofu, watu wana mapepo, watu wana magonjwa, wengine wanatoka na damu, watu walikuwa na matatizo mengi, walihitaji mkono wa Bwana.
People are blind. People had spirits. People had sicknesses. Some people are bleeding. People had many problems. They wanted the hand of God.
Haleluya.
Amen.
Sasa shida inakuja
Problem that comes is
miujiza hii tunaiona hapa, shetani pia ametoa.
all these miracles that we see here, Satan has also removed this from church.
Haleluya.
Hallelujah.
Inakuwa ni kwamba ili upate muujiza inategemea kiwango cha sadaka ambacho utatoa.
So he put that in order depends on the amount of money that you're going to give.
Na Wakristo pia mnashindwa kupokea miujiza kwa sababu ya imani zenu.
And Christians also
Imani za Wakristo ni imani chafu. Huwezi kwenda kutoa pesa ili upate muujiza, huo muujiza ukawa wa Mungu.
Also Christians to understand that you cannot give money to receive a miracle that's from God.
Kwa nini?
Why is that?
Kwa sababu Wakristo wengi wana ukame wa rohoni.
Because many Christians have a lack of
Ukame.
Or dryness. There's dryness in the heart.
Yes, spiritual dryness.
They're dry.
Ama upofu wa rohoni.
Or a spiritual blindness.
Ukishakuwa una ukame rohoni,
Once you have dryness in your heart,
unajua maana ya ukame? Ukienda kule Sudani kuna jua kali sana Sudani, kuna wakati hakuna chakula kwa sababu mvua haipo, kwa hiyo ukame ni mwingi.
Like when you go to the see any plants because there's so much sun and it's dry.
Kwa hiyo huwezi ukapanda kitu pale
So you cannot grow anything there and it will grow.
kikamea, hakuna mvua.
There's no water.
Ndio Wakristo, dryness
And Christians, the dryness that we are talking about, it causes spiritual blindness.
inasababisha ule upofu wa rohoni. Ukishakuwa na
Once you're blind,
utameza kila kitu unachohubiriwa.
you will take everything that people preach.
Unaona kabisa watu wanapanga laini, watu wanapanga laini, tunakwenda kupokea muujiza 2,000 2,000, 3,000, lakini Yesu Kristo.
You can see people lining up to receive a miracles, paying 2,000, 3,000.
Na ni kwa nini Wakristo wana upofu?
You know why Christians are blinded?
Zile hatua nne za kwanza watu wazipo.
Because the first steps are missing when we went to first period.
Neno la Mungu, maombi.
That's the word of God. Prayer.
Mtu anayeomba, kitu cha kwanza anachopewa na Mungu ni macho ya rohoni.
A person who prays, the first thing that God will give when you pray is spiritual eyes.
Leo nimempigia mtu simu asubuhi, nikamuuliza uko wapi?
Today I called somebody in the morning. I asked them, "Where are you?"
Eti niko Dayton.
They're telling me they're in Dayton.
Na yuko kwa mwanaume.
They are somebody, a man's house.
Nilikuwa pale, Roho Mtakatifu ananiambia nakudanganya huyu, yuko kwa mwanaume.
And the Holy Spirit was telling me, this person,
Leo ameshtuka sana. Namwambia acha kunidanganya mimi, utakufa. Nimejuaje sasa?
I told them, "You cannot lie to me. How did I know?"
Nampigia simu, ananiambia niko Dayton, nimekwenda kununua vitu Dayton.
I called them.
Kumbe yuko kwa mwanaume. Mshirika wa hili kanisa.
They told me, a member of this church, I called them, they're telling me, "Oh, I'm in Dayton." And I know they're in a man's house.
Roho Mtakatifu ananiambia she's lying.
The Holy Spirit ministered to me, said they're not telling the truth.
Sasa kama ukiwa na upofu wa rohoni utameza kila kitu.
When you are spiritually blind, you take everything people give.
Kwa hiyo upofu wa rohoni ndio unafanya tuamini kila kitu pia.
So spiritual blindness, you also everything that we are told.
Na hakuna karama ya maombi.
There is no gift of prayer
Kila Mkristo anatakiwa kuomba.
that every Christian is supposed to be praying.
Oh, hii karama ya maombi sio ya kwangu, ni ya Pastor Jacob. No, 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 no.
They say, "Oh, this gift of prayer is not made for Pastor Jacob."
Kristo anatakiwa kufanya nini?
Every Christian,
Kuomba.
what are they supposed to do? They're supposed to pray.
Every Christian.
Kila Mkristo.
Na katika karama za Roho Mtakatifu hakuna karama ya maombi, kwa sababu maombi ni ya kila mtu.
One of the gifts of the Holy Spirit, there is no prayer.
Hey, hey, Jesus Christ.
Prayer is for everybody.
Hallelujah. Sasa sijui kama sicheze na mimi kabisa.
I don't know if you come back to the church, but don't do that.
Tutaona hatua ya tatu, vile ambavyo kanisa linapokea na kuondoa.
We'll see the third step, how the church receives and also the church gives back.
Kanisa linapokea na pia linaondoa.
The church receives out.
Anania na Safira waliokoka wakapokelewa na Mungu.
When Ananias and Sapphira were saved, God accepted them.
Walipoleta mchezo walifanya nini? Out.
When they played with the altar, God took them out.
Wote walikufa, mume na mke.
They both of them died, husband and wife.
Hapana kucheka. Glory to Jesus. Kwa hiyo
So,
upofu wa rohoni unafanya Wakristo wasijue.
spiritual blindness, it makes Christians not being aware.
Sasa miujiza, miujiza, miujiza ni ofisi ya Roho Mtakatifu
Miracles, miracles, the office of the Holy Spirit
ameiweka kwa sababu ya wanadamu.
that he put because of men.
Sasa kuna kitu najaribu kukwepa, ndio maana nashindwa kuendelea. Kuna kitu najaribu kukwepa ili watu wasielewe vibaya.
There's something I'm avoiding so people don't misunderstand me.
Kwa hiyo kufunguliwa, watu walifunguliwa
To be delivered. People are delivered.
kipindi cha pili cha kanisa,
The second period of the church.
na waliofanya kazi kubwa ni Petro na Filipo.
And the people who did most of the work was Peter and Philip.
Kwa hiyo kibibilia,
So biblically,
hautakiwi kufanya kitu chochote kwenye muujiza zaidi ya kupokea muujiza vile Mungu anavyotaka.
biblically, you are not supposed to miracle except the way God wants you to receive it.
Kuna mama mwingine alinipigia simu,
There's another woman called me.
yaani nakwambia dunia ina vitu hii.
I'm telling you, this world has many things.
Nimebaki na kazi hizo,
It got two jobs.
kufanya kazi kwa bidii,
To work with all your might,
watoto wangu wale vizuri, basi.
that my children should live well in church.
Dunia hii imeharibika.
This church, the world is messed up.
Mtu alinipigia simu eti mchungaji, hey, naomba kanunue maziwa Walmart.
Somebody called me, the pastor, please go buy milk.
Kwa hiyo maziwa weka kwenye ndoo ya maji,
Then take the milk and put it in a water bucket.
alafu yale maji yatageuka kuwa maziwa,
Then the water will turn to milk.
alafu uoge hayo maji ambayo yana maziwa. Yaani
And then bathe with the water that has milk in it.
kwa sababu maziwa ni meupe, yale maji yatakuwa na
Because milk is white, that water will cleanse you.
tena alikuwa serious, anaulizia siku ya pili kama nimefanya.
And they're very serious asking if I did it the next day.
Yaani nikioga maji ambayo yana maziwa ndo nitakuwa delivered.
So if I bathe water with milk, then I'll be delivered.
Ambaye anaambia oge maji ya maziwa ni mchungaji.
The person who's supposed to bathe with water that has milk is a pastor.
Kwa hiyo mchungaji anatakiwa kuwa delivered yeye mwenyewe kwanza.
So a pastor himself is supposed to be delivered.
Sasa kama mchungaji anatakiwa kuwa delivered, hilo kanisa lipo kweli?
So if a pastor is to be delivered, tell me about the church.
Nikamwambia mimi maziwa nayatumia kula
I told them, for me, milk, I use it just to drink tea.
na kuna watu wengi sana huyu mama amewaambia wamefanya hiyo mambo.
There are a lot of people that this woman is told to do that and they've done it, which is not right.
Uchafu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya kufungua watu ndio miujiza ya pili cha kanisa.
Praise God. The work of delivering people is the work that was done during the second period of the church.
Kwa hiyo kununua mchanga, kununua vitambaa, handkerchief, kununua mafuta.
So buying sand, buying cloth, to buy oil.
Oh, take this oil, take it to your room, just do like this. Hiyo yote ni uchafu. This is witchcraft. Trash. Don't do that.
Stop doing all these things that tell you pour oil here in your room.
Nguvu za delivered haziwezi kukaa ndani ya mafuta.
The power of deliverance cannot be inside oil.
Nguvu za delivered haziwezi kukaa ndani ya chumvi.
The power of deliverance cannot be.
Nguvu za kukomboa watu haziwezi kukaa ndani ya maziwa.
The power of deliverance cannot be in milk.
Lakini kwa nini hizi roho za shetani ziko connected na Wakristo? Upofu wa rohoni ambao umeingia wapi? Kanisani.
This also is happening because of spirit Christians.
Haleluya.
Amen.
Inatakiwa kama wewe ni Mkristo umeokoka,
If you're a Christian who's saved,
ukiingia tu kanisani hivi, Roho Mtakatifu anakuambia ili kanisa sio langu.
when you go to church, the Holy Spirit is supposed to tell you that this is not my church.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa sio penyewe.
The Holy Spirit will tell you this is not the place.
Lakini kwa nini hatuna hiyo?
Why don't we hear that?
Because hata sisi Wakristo wenyewe tuliookoka tuko wakavu rohoni.
Because even as Christians who are born again, we are still dry spiritually.
Kwa hiyo kazi ya kufungua watu ni kazi mitume walifanya.
So the work of delivering people, this is one of the biggest work that the apostles did.
Kwa nini?
Why?
Ni Mungu wa huruma.
Because he's a merciful God.
Ni Mungu anayetupenda.
He's a God who loves us.
Mungu hapendi watu wateseke.
God does not like people to suffer.
Na muujiza ulisababisha kanisa la Yerusalemu kwa muda wa miaka 5 lio na washirika 25,000.
And miracles caused the church of Jerusalem to grow so fast to have 5,000 members.
In 5 years, Jerusalem church was 25,000 members. But one of the way they get members is what? Miracles and wonders.
So the church of Jerusalem grew in 20 5 years because of the miracles and signs and wonders.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kuna watu wamefungwa na mapepo,
Some people who are held captive by spirits.
wengine wanaota ndoto chafu.
Some people dream bad dreams.
Kuna msichana hapa alikuwa anaota ndoto za pornography,
There's a girl here with pornography dreams.
na alikuwa, hata nisiende huko, nisiseme alikuwa anafanya nini, msije mkamjua hapa hapa kanisani. Na ni kitu ambacho alikuwa anafanya, anaona hizo vitu kila kabla hajalala anaona hizo vitu. Nikamwambia wewe unaona vitu vibaya usiku.
This is something that was happening to her every night. And I told her, you see these things.
Hiyo roho Hiyo roho
That spirit caught her.
She was dreaming every night pornography.
So every night she had these dreams.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine wamenenewa maneno machafu na hayo maneno yamewakamata.
There are people who people have spoken evil about them, and these words are working in their lives.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kifungu cha pili sitaki kukifungua, kitawachanganya, lakini nilikuwa namaanisha kwamba mtu aliyeokoka,
What I meant to say was somebody who's born again,
mtu aliyeokoka
somebody who is saved,
hawezi kufungwa na kitu chochote.
cannot be tied by anything.
Sasa huyu dada alikuwa pornography jioni.
So this woman was saved, but she was still dreaming of pornography.
Katika ulimwengu wa roho akaolewa bila yeye kujua.
In the spiritual realm, she had a spiritual husband without knowing.
Anatokaje hapo?
How does she come out of there?
Ndio inaitwa deliverance.
That's what's called being delivered.
Kumkomboa, yani kumfungua mtu. Sasa ukifunguliwa, hautakiwi kufanya makosa uliokuwa unafanya.
Free. Once you're set free, you are not supposed to go back and do the things that you do.
Kwa sababu kuna vifungo vingine ni kwa sababu sisi wenyewe tulisababisha tukampatia shetani mlango. Ili visirudi, inatakiwa kile kilichosababisha wewe kufanya hivyo.
There's some bondages people are in is because the doors that they open to Satan. So the way not to get it back is for you to close those doors and make sure that you're not open.
Na Yesu amesema hili kwamba pepo likimtoka mtu
Jesus said when the spirit leaves a man, usually goes.
huwa linaenda kule linakokwenda, likiona
Where it goes, when they see there's no place to dwell in, usually goes back to that house.
huwa linarudi huku lilikotoka. Likikuta huyu mtu mlango bado uko wazi,
When they see that the door is still open to this one,
mapepo huwa yanaingia zaidi ya yale ya kwanza.
usually the spirits will come 7 times more than what they had.
Kwa hiyo pia ni makosa yetu sisi kama wanadamu, tunafanya dhambi. Zile dhambi zinafungua milango ya watu kufungwa.
There's some prisons that people are in is because the doors that they opened.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa kumalizia jioni ya leo, mchana wa leo, Pastor Jacob Okamo.
To finish this afternoon,
Kipindi cha pili cha kanisa, Pastor Jacob. Kipindi cha pili cha kanisa, miujiza na kufungua watu ndiyo ilichukua nafasi kubwa ambayo tunataka tuombe leo.
the second period of the church,
Simama kwa miguu yako.
That deliverance is what and miracles is what was the main thing during this period.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nataka tuombe.
Pray.
Vifungo ni vingi sana vya rohoni.
There are many people who have spiritual prisons.
Vingine hujafanya makosa yoyote.
Some you have not done anything.
Ni uonevu wa shetani.
It's just the devil trying to.
Bwana asifiwe sana. Nataka twende kwenye maombi, mwambie Bwana tumekataa maisha ya vifungo.
We're going to pray, say, God, I refuse to be bound. Before I continue,
Dada yangu hapa ambaye ametutembelea leo, mama yangu Mrs. Green,
Mrs. Green, who's visited us today,
nilikutana naye
I met her.
na akaniambia, mchungaji, nataka maombi.
He said, Pastor, I need prayers.
Nikamwambia dada, kuja kanisani.
I said, Sister, come to church.
Mungu ni na mimi nakwambia dada,
And I'm telling you, my sister,
kama hii madhabahu ni ya Mungu
if this altar is an altar of God, a true God,
wa kweli, chochote ambacho unapitia hakitaona, hautakiona tena.
Anything that you're going through, you'll see it no more.
Pigia Bwana makofi.
Praise. Let's clap for the Lord.
My sister Green, I know my God.
Namjua Mungu wangu.
You are suffering many years.
Umeteseka kwa muda mrefu.
I want to say before God tonight, today.
Nataka niseme mbele ya Mungu leo.
I want to say before God,
Nataka niseme mbele ya
I know serving on this altar.
Najua Mungu ninayemtumikia kwenye madhabahu.
Today is the end.
Leo ndo mwisho.
In the name of Jesus, I want you to come here.
Katika jina la Yesu. Nataka uje hapa.
In the name of Jesus. Na wakina Christina Doretti, be ready when you are going to pray.
Katika jina la Yesu.
We want to pray. My sister here amehangaika kwa muda mrefu.
Don't be afraid.
Nataka tukiomba leo dada yetu atawekwa huru.
Today will be free. In the name of Jesus. Kanisa la miujiza hili.
This is a church of signs and wonders.
Nataka aongee kidogo, alafu kwa dakika chache tuende kwenye maombi kwa sababu pia anakwenda kazini.
I want her to speak briefly. We're going to speak shortly because she has to go to work.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Okay, I'm suffering from monitoring spirits, familiar spirits, witchcraft spirits. There's more, but I'm just it's fornication, like.
Anasema kuna roho na
There's the spirits that's still disturbing, familiar spirits, there's monitoring spirits.
family spirits, monitoring, yeah. So nataka tuombe mchana wa leo.
Zero.
Na wewe kama unataka maombi, kuja hapa mbele.
And if you also need prayers, just come in front.
Kuja hapa mbele tuombe.
Come in front and we pray together.
Watoto wa Mungu.
Children of God.
If you need kuja hapa mbele tuombe.
Unahitaji maombi aina yoyote, njoo mbele tuombe pamoja.
I want to say this.
Nataka niseme hiki.
Today you will be free.
Leo utakuwa huru.
Ile kanitie Jojo, Pastor Jacob Bonea aje hapa kwenye maombi. In a few minutes and you go to work. If you need prayer, come here.
Kama unahitaji maombi, njoo mbele.
Tunaanza maombi ya kuanzia wiki hii mpaka wiki ijayo.
We are going to start delivering prayer, deliverance prayers from this week.
Deliverance Church.
Deliverance prayers.
Can you call Jojo? Okay. So today is the end.
Leo katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus. Today is the end.
Leo ni mwisho.
Huyu mnajua ndio bosi wangu
She's my boss, right?
at work. She's only say, Emmanuel, do this, do this.
Erabasaya. Erabasaya.
She's my boss.
Erabasete. Yeye ni bosi wangu kazini.
Hallelujah. So leo ni leo.
Arabasaya. Leo ni leo.
Devil, you are a liar. I want you to kneel down.
Shetani ni mwongo.
Kneel down. In the name of Jesus.
Erabasata.
So, in the name of Jesus, nataka tuombe.
Erabasata. Erabasete.
Tumwambie Mungu, huyu mama amekuja kwenye hili kanisa leo. Mungu amfungue in the name of Jesus.
Erabasetererobosaya.
Baba, kwa jina la Yesu, fungua mdomo wako, omba, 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 omba.
Erabaseterebeantarabaya. Erabasetererobosaya.
Waimbaji tuombe, singer, just pray in the name of Jesus.
Erababababababasaya.
In the name Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza.
Erabaseterebean. Seterebeantarabaya. Eraboserabaya torobosaya. Erabantarabaya.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Erabandaraborabandarabasaya.
Rika yanda rabosia, moto wa roho, moto wa roho, moto wa roho, moto wa roho ukashuke mchana wa leo in the name of Jesus.
Erabantorobaya. Erebebebeasia. Erabantoroboya. Erababababababasaya.
Kuanzia leo you are free. From now you are free. Kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo kwa jina la Yesu. Every monitoring spirit in the name of Jesus. Tunakwambia ondoka, hauna nafasi kwenye kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea nguvu. Ayayayayayayayayay. Rika yenda rabasata. Kazi ya mapepo, demons in the name of Jesus. Last day, today you are the last day. Today you are the last day. Today you are the last day. Today it is your last day. Today it is your last day. In the name of Jesus. Go, go, come out in the name of Jesus. Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Kila roho inayokusumbua, kila kazi ya ufalme wa giza haina mamlaka juu ya mwili huu. Baba, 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 baba. Rikayanda raba santa. Mungu, ninakuamini wewe ni Yesu ninayekuamini. Nimekutumikia miaka yote hii, nimeona Bwana ukitenda ndani kwa jina la Yesu. Ninamwombea dada yangu Mrs. Green mchana wa leo, ukamponye, ukamfungue kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila roho za familia, oh family spirit, in the name of Jesus, ondoka, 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 go out, go out, go out, go out, go out. Ayayayayayayaya, rikayanda rabas.
Ambalo limepandwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea maisha ya rohoni, ninakuombea maisha ya rohoni in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea nguvu mpya, pokea maisha mapya, pokea nguvu mpya. Arika yanda ramos.
We loose you in the name of Jesus. Be loose in the name of Jesus.
We loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. We break every stronghold. We break every stronghold. Be loose now. Be loose now. Loose now. Every stronghold that has bound you, that has held you back, be loose in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Lapande, Likapapa, Lema sotereke, ilakapapande, lema soteke, lakapande papa, rekapande sekete, lekapanta tapa, rekapande rekapaya, rekapapa papa, rekapapa, yes, rakapande. Rekapande rekapa, rekapande sekete. Let every chain be loose. Let every stronghold be broken. Let every chain be loose. Let every stronghold be broken. In the name of Jesus. Rakapande rakapapapa, rekapande sete. Rekapande kapaya, rekapante sete, rakapanda dabaha, rekapapa, rekapande kapaya, rapapaya, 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 rapapaya. Rapapaya, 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 rekapande, rakapaya, repapande, rakapande, rekapaya, rapapa. Be set free, be loose right now in the name of Jesus. We set you free by the power in the name of Jesus. Rapapaya, rapapande kepa, elema pataya, eleka papande kapaya, rakapande papaya, rakapande kapaya. Kapaya, rakapande kapaya, rekapande kapaya, rekapande kapaya, repapande reha, elapapapaya pa, rapapande kaya, erekapapaya, rekapande rekoha, rakapaya, ayapatalibe, ayapapande, rakapande kapaya. Rakapapaya taba, rekapande rekapa, rekapapa, rakapande, rekapapa. Be set free, be loose, be set free, be loose. Every hold of the enemy be broken.
Now, be broken now, be broken now, be broken now, be broken now, be loose. We set you free by the power in the name of Jesus.
Is over.
Rapapa, rekapapa, repapapa,
In this time is over. Jesus Christ is about to come and take his place.
rapapapa, repapapa. Rekapande, rakapande kapa, rekapande kapa, rekapanta raba, rekapante zekete, rekapanta rebe, rekapanda raba, rekapanta raba, rekapande rekapa, rekapande, rakapande rekapa.
Your time is over. Ay, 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 ay. Holy Ghost, Holy Spirit of living God, Holy Spirit of living God, Holy Spirit that is operating in this. Ay, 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 ay.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Lift up your hands.
Yes, Lord.
Lift up your hands.
Yes, Lord. Oh,
I want you to surrender. Tell Jesus
oh,
that today you want all of him.
ay, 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 ay.
Say, Jesus, I want all of you.
Ay, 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 ay.
And I want you to mean it from your heart. And I want you to be ready to let go.
Ay, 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 ay.
Say, Jesus, I want all of you.
Yes, Lord.
Say, Jesus, I want all of you. Because he's about to touch you.
Yes, Lord.
He's about to touch you, but I want you to be willing.
Yes, Lord.
You're about to feel a presence that's going to hit you.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Say, Jesus, I want all of you. You're going to feel him now. He's about to touch you.
Ay, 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 ay.
But you have to be ready. Say, Jesus, I want all of you.
Lord, yes, Lord.
Jesus, your daughter is ready for you, Lord.
Yes, Lord.
Jesus, yes, Lord. Set her loose. Every hold of the enemy over your life be broken now.
Yes, Lord.
In Jesus,
Yes, Lord. Yes, Lord.
every stronghold that has held you bound all these years be broken.
Yes, yes, Lord.
Be broken.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Be broken. Be loose in the name of Jesus.
In the mighty Yes, Lord.
Every chains that the enemy has chained you with,
Yes, Lord. Broken now. Yes, Lord.
we command those chains to fall now.
Yes, Lord.
Let the chains break. Let the chains be broken. Lamo sandere kapantaya. Eleima kosotalaba. For the fact that you believed and you stepped on this altar, you will not go back the same way you came.
Lord.
May the God of Jesus is Hope Ministry, may the God of Pastor Emmanuel,
Break every chain.
may that God set you free now.
Break every chain.
May that God set you free now.
Yes, yes, Lord.
Be loose. You are free in the name of Jesus.
Yes, yes, yes. Break every chain.
The God of fire that dwells in this house, may that God set every bondage that has been afflicting you all these years on fire in Jesus' name.
Yes, Lord. Break every chain. Yes. Break every chain.
Mantalikapaya. I release an angel into your house, and I command everything that the enemy has released in your house to be set on fire now. In the name of Jesus. May the God set your house ablaze.
Ay, ay, ay.
Every dark cloud of the enemy, we command that cloud away now in the name of Jesus. May the cloud of God, may the cloud of heaven, from today, may you begin to experience the freedom of God, the love of God, the peace of God, in the name of Jesus Christ. For the Bible says, he who God has set free is free indeed.
In the mighty name of Jesus.
And today we set you free now in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
My sister, you are free.
Yes.
The enemy has no hold on you anymore.
The enemy cannot hold you captive.
Chains are holding me.
For the Lord has set you free.
Who I choose to be.
And who the Son has set free is free indeed. In the name of Jesus. So, Father, we thank you for your daughter.
Chain
In her free, oh God. Thank you for her deliverance. We welcome her into your presence.
indeed.
We welcome her into your house.
Christ, I'm free indeed.
We welcome her into a new life. May she begin to experience and enjoy every benefit in Jesus.
No chains are holding I choose to be.
In the name of Jesus Christ.
I'm free indeed. In Christ I'm free indeed.
In Christ,
No chain are holding me.
no chains are holding me.
Who is who I choose to be. I'm free. I'm free indeed. In Christ I'm free indeed.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
No chain are holding me.
Thank you, Jesus.
Is who I choose to be. Free indeed.
Thank you, Jesus.
Free indeed. In Christ. Yes.
Jesus loves you.
Yes, Lord.
Jesus loves you. But I want you to love him back.
Yes.
He's going to start visiting you.
Yes.
You hear me? Nothing can touch you.
Yes.
Nobody has the power over you. Do you hear me? Nothing has power over you. Only Jesus. Only Jesus. So I don't want you to be afraid. I don't want you to be scared, because I feel his presence over you. And that's all I needed to know, that he's with you. The devil is not real. I say that because he uses tactics to scare you. And it's because of your fear. That's what he uses to hold you bound. But when you have the confidence that Jesus is with you, he can do nothing to you. But all I want you to promise me that you will love Jesus back. Can you do that? We have a deal. And testify. Because he's going to start visiting you and you're going to start noticing a difference. Amen. But don't touch those things. Don't touch the unclean things anymore. Even when you feel the pull to go back, don't do it. Okay? He set you free, but don't go back. Amen. God bless you.
Thank you so much, my sister. God bless you. Today is the last day.
Amen.
No more. No more in the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Yeah. Keep it. Saidia kuinuka. Yeah. No more in the name of Jesus. And we will continue to pray for your family also. Yeah. So no more. Hallelujah. Next week, tumebadilisha, we change everything. Next week, we will have a prayer service. We will pray also for our families. Families.
Amen. Wiki ijayo tutaanza
We have a lot of stuff in the families.
kuombea familia zetu.
So next week, tutakuwa na ibada ya kuombea familia.
Jumapili tutakuwa we have a family prayer service.
Hallelujah.
Amen.
So miss huyu mama ni mama mmoja mzuri sana.
She's a very good lady.
Alinipokea pale kazini kama mtoto, kama kaka yake.
She took me as a brother at work.
So I want to ensure you that today is the last day. You will not see anything.
Nataka kuhakikishia kwamba leo utapata roho yanakufuatilia.
No monitoring spirit, no family spirit. We will pray for your family also.
Na tutaombea familia yako pia.
So if you like, next week we still have prayer for the families. For all of us, we need a prayer, not for you.
Wiki ijayo pia wote tunahitaji maombi ya familia.
So come again in church.
Tutakuja tuombee familia zetu.
Come. Hallelujah.
Amen.
Yeah, thank you so much.
God bless you.
Thank you.
Amen. Ooh, thank you, Jesus.
Thank you. Wangapi wamefurahi na ibada? Yes. Wiki ijayo tutakuwa na ibada ya maombi.
Next Sunday we'll have prayer service.
Tutaombea ndoa.
We are going to pray for marriages.
Shida nyingine kubwa tumepata ndugu zetu
Another major problem is marriages.
Devil ameamua kuingilia ndoa za waliookoka,
The devil has decided to attack marriages of Christians, but is defeated in Jesus' name.
lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wanawake hawaambiliki,
Women cannot listen.
wanaume na wamekuwa ni Samson ndani.
Even men have become Samsons.
Samson. Kila kitu ni nguvu, nguvu, but the spirit ni roho ya matengano.
Everything they're using power, but by the spirit of God. It's the spirit of separation.
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana. Jumatano iliyopita mtusamea, tukuwa na ibada.
Please forgive us. Last Wednesday we did not have service.
Jumatano yetu tunarudi hapa.
This Wednesday we'll be here.
Intercessor wa kanisa, mmepotea, mko wapi?
Where are all the prayer warriors who used to be here on Wednesdays?
Tukutane hapa Jumatano.
We should call them out.
Monday yako imebarikiwa.
Your Monday is blessed.
Tuesday yako imebarikiwa.
Your Tuesday is blessed.
Wednesday yako imebarikiwa.
Your Wednesday is blessed.
Thursday yako imebarikiwa.
Your Thursday is blessed.
Friday yako imebarikiwa.
Your Friday is blessed.
Saturday yako imebarikiwa.
Your Saturday is blessed.
Na Sunday yako imebarikiwa.
And your Sunday is blessed.
Waimbaji, tukutane Saturday ya mazoezi.
Meet here on Saturday.
Mungu awabariki.
Praise team. And God bless you.
Wamama wa kanisa tumsalimie tena mama yetu Mrs. Green. Say hi to her.
The women, please greet our visitor again.
Yes, wamama wa kanisa tumsalimie mama yetu tena.
Please, the women of the church, please greet the visitors.
Riziki, kuja tukuombee. Umemaliza high school.
Riziki, it's time for you to receive your
Hallelujah. Shidani High School. Makofi kwa Riziki. Kneel down, I want to pray for you. Riziki amemaliza high school. Unataka kuwa nani? Nasi. Kama Christina. Kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto huyu. Amekuwa baraka kwenye huduma hii Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya safari yake ya masomo. Baba, tazama amemaliza high school. Baba, tunakushukuru maana ni wewe tu. Baba, ninakuomba uendeleze Baba elimu.